Ndio jana. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Baba Kasto anaenda kubariki magari. Kama una gari yako pale, uende kwenye gari halafu ukafungue ili iweze kubarikiwa. Halafu mababa zetu tutaanza na baraka ya mawaridi sasa hivi. Mawaridi utanyanyua juu, padre atabariki, halafu atapita na maji kama ishara ya baraka hiyo. Watabarikiwa watoto, zitabarikiwa rozari za Mtakatifu Rita wa Kashia waliokuja nazo.
Ngoja hao wajagawa sasa. Mbona watoto hawana maradi? Sange wapo eh? Tayari?
Vile kuna standard. Kwa hiyo wasiende wakapika ukiweka nyumbani
Naomba na mimi moja.
Hayo mawaridi tukayatunze, ni kisakramenti kinabarikiwa, ishara na kumbukumbu ya Mtakatifu Rita, usiende kutupa. Naomba mengine tuwapatie mababa huku nyuma. Yale pale.
Kama yako pale baba. Sawa.
Subiri, subiri, tutaelekezwa.
Bado baba
Tumsifu Yesu Kristo. Yabarikiwe. Simame, simame.
nyosha mkononi.
Ndiyo, sawa. Chagua hii au hii au hii, sawa.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tuombe. E Baba Mwenyezi, ambaye neno lako hutakatifuza kila kitu, shusha baraka juu ya mawaridi haya ambayo tunakutolea kwa heshima ya Mtakatifu Rita, na fanyiza twakuomba, ili kila mmoja atakayeyatumia kwa upendo kwa ajili ya faida ya msalaba na ufufuko wa mwanao aweze kupata kwa neema na kwa wema wako faraja na afya katika ugonjwa, kudumu katika kumfuata mwanao kila siku, na kila mtu kuubeba msalaba wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin.
Ananyunyizia maji.
Yalienda nayo kwenye magari. Yalienda kwenye magari.
Haya. Sawa, subiri kidogo. Damu takatifu, najua na damu moto, damu takatifu. Damu takatifu ya Yesu. Sawa, tumsifu Yesu Kristo. Haya, naomba tuketi. Maji yameenda kubariki magari. Tunaendelea na baraka ya watoto. Hapa.
Anakuanzia hapa mpaka huko.
Haya, watoto wote tusimame, watoto.
Naona majority wako.
Haya, watoto mgeukie huku. Geukieni altareni. Geukieni altareni watoto wote. Sio mje altareni, mgeukie huku. Hapo hapo ulipo baraka inafika. Hapo hapo ulipo, simama hapo hapo. Tuwahimiza watoto wasimame hapo hapo. Watoto msimame hapo hapo mlipo. Msimame hapo hapo mlipo. Hatuwezi kutosha hapa mbele. Watoto wako wengi, kwa hiyo wasimame hapo hapo. Baraka hii inafika mpaka Mkolani, inafika mpaka Nyegezi, inafika mpaka Bukoba. Kwa hiyo usimame hapo hapo. Karibu baba.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. E Mungu Mwenyezi wa milele, uliyemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wako, uliyewaumba pia watoto hawa kwa kutungwa mimba tumboni mwa mama zao, na sasa wanaishi katika dunia hii. Wabariki watoto hawa kwa neema yako, kwa ulinzi na maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, aliyewahi kuwa mtoto mwadilifu na mama aliyejaa fadhila. Uangalie kwa uso wako mkunjufu watoto hawa, wakuwe na uadilifu, usafi wa moyo na uchaji wa Mungu. E Mungu, kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, wafundishe wazazi na walezi wa watoto hawa namna bora ya kuwaongoza watoto wao kwa mkono unaofaa, kama Mtakatifu Rita alivyowaongoza watoto wake kwa uadilifu wote. Wasaidie kutenda kwa upole, lakini bila udhaifu, kutenda kwa nguvu bila ukali. Fanya mioyo ya watoto hawa ifanane na moyo wa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Wasaidie watoto hawa kuona mwanga wa fadhila zako, waepushe na vishawishi na mienendo isiyofaa, wafikie utu uzima wa heshima wakiwa wamekomaa katika fadhila, na siku moja waweze kukusifu na kukutukuza mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante padre. Haya watoto, simama hapa hapa. Kuanzia kule nyuma mgeuke. Kuanzia nyuma nyinyi msimame hapa hapa. Kuanzia kule nyuma tunaanza kurudi polepole. Wazazi na walezi tuwaongoze waanze kurudi polepole. Nyinyi huku msitoke hapa. Msubiri. Subirini. Wanaanza kule nyuma. Subiri, subiri. Wanaanza mstari wa chini kule kabisa. Hapa mpo juu mtaanguka hapa. Waanze mstari mmoja mmoja kufika hapa juu. Haya, geuka muangalie watu kule. Nimesema ugeuke, sio utembee. Haya, pole pole. Si unaona bwana? Ndio faida ya kusikiliza hiyo. Sasa hivi tunamwalika Padre Sirili atabariki rozari za Mtakatifu Rita wa Kashia. Kuna watu walichukua rozari za Mtakatifu Rita wa Kashia. Rozari yoyote, una kitu chochote cha kubariki, njoo bariki sasa. Baada ya hapa ni baraka ya Baba Askofu na kuondoka mahali hapa. Rozari za Mtakatifu Rita, rozari, vipaji vya kubariki. Karibuni.
Kama una rozari ya Mtakatifu Rita ufike pale mbele. Haya, Baba Askofu, Mama Profesa anataka akupe zawadi na mapadre wengine. Amekubali. Haya, Baba Askofu, kabla hujabariki rozari hizo na mambo mengine, naomba hiyo zawadi ya Baba Askofu na mapadre. Zawadi ije sasa. Zawadi ije sasa. Baba Krisogoni na Nzaro.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, sisi tulienda Rita 2015 Kashia. Ndio hii movement ya mtandao wa Rita ndio tulikoanzia. Kwa sisi kila wakati tunamkumbuka sana Mtakatifu Gaspari, damu azizi ya Yesu, kwa kutupeleka Kashia na tulipewa ruhusa ya kwenda kule. Tunashukuru sana. Baba, naomba na wewe kwenye nyumba ya baba kule ukaweke picha.
Haya, asante sana Father Krisogoni. Father Innocent. Father Sirili Mrupi.
Kwa hiyo Father mgani
Ya kwangu ni special. Unaiona hii? Sasa mbona mpigi makofi?
Kuna father mmoja.
Baba Casto.
Kuna father mmoja kule amekaa. Father Casto hayupo hapa.
Naomba yule mwingine. Yule mwingine Basil, Father Basil. Father Basil. Father Basil, karibu.
Tampa baba mwingine.
Baba Askofu. Samahani Baba Askofu. Tulifikiri tufanye jambo mwishoni, lakini afadhali tumalize sasa hivi. Kamati ya hija ina zawadi kwako wewe na Baba Askofu mkuu.
Ngoja tumalize kwanza tubariki hawa.
Hawa.
Mama, Alafu hii nani yake kwa?
Haya.
Hakuna sala yote. Hamna. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana we nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, unatakasa vitu vyote kwa neno lako. Tunakuomba ushushe baraka zako juu ya rozari hizi ambazo na vitu hivi ambavyo watumishi wako wanakuja navyo mbele yako, ili wanapovitumia na wanapokuomba wewe na kutafakari wewe kwa maombezi ya Mtakatifu Rita na watakatifu mbalimbali, wajalie afya roho na mwili na neema mbalimbali wanazohitaji katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante.
Haya, sasa baraka za askofu.
Unasema.
Haya, kamati ya hija karibuni. Hija Maria Rita.
Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Stefano Lameck Msomba kwa kuwa askofu wa kwanza kuongoza azimisho la misa katika kituo chetu cha Hija Maria Rita. Lakini pia kwa heshima hiyo kubwa tumeona si vema akatoka hivi hivi. Kwa hiyo tukaona ni vema tumzawadie zawadi nzuri ambayo haitasaurika. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia tutakuwa na zawadi kwa ajili ya Baba Askofu Mkuu Mkwande ambayo atapokea baba, tunaamini atatuwakilishia kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Taja zawadi yenyewe.
Zawadi yenyewe ni hii hapa. Ni nembo ya kituo chetu cha hija cha Maria Rita. Imeandikwa kama ifuatavyo: Maria Rita mtuombee, mlima wa sala Mwanza. Lakini pia kama nilivyosema, tuna zawadi kwa ajili ya askofu wetu mkuu wa jimbo ambayo inafanana na zawadi anayoipokea Askofu Stefano Msomba leo. Pia tutamkabidhi. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mwisho kabisa, kuna watu waliahidi hapa kimya kimya kwa Yesu wa Ekaristi, wameleta ahadi zao. Naomba sasa hivi Baba Askofu anazipokea. Baba Askofu anazipokea. Uje na ahadi yako. Uje na ahadi yako sasa hivi. Kama una bahasha pia, Baba Askofu akitoka hapa anakwenda kubariki nyumba ya mapadre, anabaki kule. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuwa nanyi mpaka saa hizi na katika yote tunayoyafanya. Na Mungu aweze kubariki familia zetu, abariki shughuli zetu, abariki malengo tuliyojiwekea, ili yote tuyafanye kwa sifa na utukufu wa jina lake. Nawatakia yote mema, Mungu awabariki sana.
Tayari.
Na sasa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo.